Mara baada ya Yanga kushinda ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Mtibwa, wameweza kutangaza ubingwa wao wa 30. Haji Sunday Manara amewachana Simba ambaye kwa hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wanashika nafasi ya tatu, huku akiwachana pia wachambuzi ambao mwanzoni mwa msimu huu waliwatabiria kwamba Yanga hawataweza kuwa bingwa. Wakati huo Simba alikuwa anaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini mambo yamebadilika. Yanga ndio mabingwa kwa msimu huu wa 2023 2024, na Haji Sunday Manara amewachana wachambuzi kwa kuandika hivi: ipo hivi, leo ni tarehe 13, ubingwa wa tatu mfululizo. Siku ya Jumatatu tumeshinda goli 3, Makolo wako nafasi ya tatu. Lete kumbukumbu zako kabla ligi kuanza. Ile redio iliyokuwa ikisema hatuchukui ubingwa wa msimu huu ni dunduka, kisha Azam anakuwa wa pili. Wapoje muda huu? Hebu kesho naomba muwasikilize, wataropoka nini, au kama desturi yao watajitoa akili. 90% ya wachambuzi baikoko na walioitabiri hivi, sijui nao hali gani huko Manyonge wanapoishi, sura zao zimekuwa ndogo kama karanga za Mombasa dadeki. Yes, Yanga itachukua ubingwa mfululizo hadi 2030 na wakizubaa Yesu akirudi mwaka 50 mweku huku. NB ligi rasmi ishaisha, ubingwa Yanga. Kinachoendelea kwa sasa ni uchale wa Kaboka Mchizi na wenzio. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara mara baada ya Yanga kutangaza ubingwa wake wa 30, na hii ni mara baada ya kumfunga Mtibwa Sugar magoli 3-1. Mtibwa Sugar ambaye kwa hivi sasa anashikilia mkia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Haji Sunday Manara pia amewachana Simba ambao ni watani wao na ni wapinzani wao, ambao kwa hivi sasa wanashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini pia amewachana wachambuzi ambayo mwanzoni mwa msimu huu walitabiri kwamba Yanga hatakuwa bingwa wa msimu huu, kwa maana Simba wakati wa mwanzo mwanzo alikuwa ni moto. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.